Habari, naitwa Sheba Philip, ni mdau wa maendeleo kutoka Tanzania, ni youth activist, nikiwa namaanisha mwanaharakati wa maendeleo ya vijana Tanzania, ni climate change activist, nikiwa na maana mwanaharakati wa masuala ya hali ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi Tanzania. Pia ni kiongozi katika tawi la Mwananyamala Bwawani kama mwenyekiti wa UVCCM. Kumekuwa kuna ajenda kubwa ambayo ipo sasa hivi dunia nzima na ulimwengu kwa ujumla ambayo ni mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mimi kama mdau wa maendeleo nimeona ni share ili swala pamoja na vijana wenzangu pamoja na Watanzania kwa ujumla, tujue kinachoendelea kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, tujue nini maana mabadiliko ya tabia nchi. Wengi tumekuwa tukisikia mabadiliko ya tabia nchi, lakini hatujui nini maana mabadiliko ya tabia nchi. Hatujui athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mikutano imekuwa mingi ikiongelea, forums zimekuwa nyingi. Pia rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akishiriki mikutano inayohusu mabadiliko ya tabia ya nchi ndani na nje ya nchi. Kama mdau wa maendeleo na climate change activist, nimeona tuongelee na nitoe elimu juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza, nini maana ya mabadiliko ya tabia nchi? Ni mabadiliko ya muda mrefu katika mfumo au mwenendo wa hali ya hewa yanayoangaziwa zaidi kwenye jotoridi au mvua. Kwa hiyo tunapoongelea mabadiliko ya tabia nchi tunamaanisha joto kuwa jingi zaidi kukithiri au mvua kuwa nyingi kupita kiasi. Lakini katika Tanzania kitu ambacho kinaathiri sana sasa hivi, mabadiliko yanayoathiri ni joto na jua, ambapo vimekuwa vikisababisha ukame. Vinasababishaje ukame? Kwanza kabisa, haya mabadiliko ya tabia nchi yanatokana na shughuli kubwa mbili ambazo ni shughuli za kibinadamu na shughuli za zisizo za kibinadamu ambayo ni uoto wa asili. Shughuli zinazosababisha mabadiliko ya tabia nchi ni mojawapo ni shughuli za viwanda, kilimo kisicho rafiki kwa tabia nchi, shughuli za madini, pia uchomaji misitu. Hizo ni baadhi ya shughuli ambazo zinasababisha mabadiliko ya tabia nchi, ambazo shughuli hizo zimeleta hali ya hewa chafu ya ukaa, ambapo imechangia kwa kiasi kikubwa ukame. Tumekuwa tukishuhudia na tukisikia maeneo ya kaskazini mwa Tanzania kama Kilimanjaro, Manyara kukiwa na ukame ambao umesababisha maelfu ya mifugo kupoteza maisha, na pia ukame huo huo umesababisha kutokuwa na uzalishaji wa kutosha katika kilimo kutokana na upungufu mkubwa wa maji. Na kitu ambacho kinakumba sasa hivi, kitu kikubwa kinachokumba Tanzania ni ukosefu wa maji na ukosefu wa umeme. Na ndio maana kumekuwa kuna mgao wa umeme, kumekuwa kuna mgao wa maji kutokana na hili tatizo la mabadiliko ya tabia nchi, ambapo wengi tumekuwa hatujui, tumekuwa tukilalamika kwa nini umeme unakatwa, kwa nini maji hamna, lakini ni kutokana na hili tatizo ambalo si peke yake linakumba Tanzania bali ni dunia nzima, na kila eneo katika dunia lina athari zake. Sio kila eneo linalokumbwa na hili tatizo wana uwezo wa kukosa maji au wana mgao wa maji. Kuna maeneo wanaweza kumudu kutokana na reservation yao ya maji na umeme, lakini sisi tunaangalia uwezo wetu jinsi ulipo kama Tanzania. Tukiongelea jinsi gani umeme umepungua katika taifa letu, kama tunavyojua kwamba kama Tanzania tunategemea umeme wa maji.
Ambapo umeme huo tunapata kutoka bonde la Rufiji ambao una vyanzo mbalimbali vya maji. Kutokana na ukame kama nilivyozungumzia mwanzo, unaathiri hali ya mvua. Kwa hiyo bonde linakuwa halina maji ya kutosha ambayo inategemea mvua kwa wingi. Shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na watu katika bonde hilo, mfano ufugaji mifugo inahatarisha, inasababisha kupungua kwa maji. Pia kilimo cha mpunga maeneo ya Mbarali ambacho kinategemea maji kutoka katika bonde la Rufiji. Kama tunavyofahamu, kilimo cha miti kinatumia maji mengi sana kutoka katika bonde la Rufiji ambalo sisi kama taifa tunategemea bonde hilo kama chanzo kikuu cha nishati. Kwa hiyo serikali imeona kwamba ihamishe shughuli zote zinazofanyika katika bonde la Rufiji zihamishie ukanda wa chini ili kupisha mtiririko mzuri wa maji katika bonde la Rufiji na kama taifa tuweze kupata umeme wa kutosha na kupunguza tatizo hili la mgao wa umeme katika taifa. Tunapoongelea athari za mabadiliko ya tabia nchi, pia tunazungumzia visima kupotea, na visima vinapotea kutokana na ukame. Kwa hiyo sehemu nyingi zinakosa maji, wananchi vijijini walikuwa wanategemea visima, vinakosekana na vinapotea. Athari nyingine ambazo zinaweza zikatokea ni magonjwa kama malaria. Kama tunavyofahamu kwamba joto linavyozidi ndo uzalishaji wa mbu unavyoongezeka. Especially sisi nchi yetu ni tropical. Kwa hiyo joto likiwa kali sana, mazalia ya mbu yanaongezeka na malaria inazidi. Kuna sehemu ambazo malaria imekuwa ikipungua kwa kasi kubwa na kuna sehemu hapa hapa Tanzania malaria imekuwa ikizidi, sehemu ambazo zina joto zaidi. Mfano Dar es Salaam joto limekuwa kali sana na kuna ongezeko la ugonjwa wa malaria. Hii yote inatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Athari nyingine ambazo tunaweza tukaziongelea hapa ni vifo kutokana na joto kali. Joto kali sehemu nyingine zinasababisha vifo. Mfano, ukiacha mbali katika nchi yetu ya Tanzania, tukiongelea Italy, mwaka jana, mwaka 2020, mwaka 2021, joto lilikithiri sana mpaka ikachangia kwamba nyasi zikaota moto na kuna watu ambao walipoteza maisha na walipoteza makazi yao. Hii yote ni kutokana na climate change, mabadiliko ya tabia nchi. Vile vile tunaweza tukaongelea kuhusu uzalishaji kupungua kutokana na ukame na ukosefu wa maji. Uzalishaji umekuwa ukipungua sana, wakulima wamekuwa wakikosa pesa, wanatumia pesa nyingi katika uzalishaji na mapato yao yanakuwa ni madogo kulingana na pesa walizotumia, ambapo uzalishaji ukiwa mdogo sehemu nyingine inasababisha njaa. Njaa sehemu nyingine zinasababisha ugonjwa unaitwa malnutrition au kiriba tumbo. Kwa hiyo haya yote ni madhara au athari za mabadiliko ya tabia nchi. Naitwa Sheba Philip, youth activist, climate change activist, kiongozi, mwenyekiti wa UVCCM tawi la Mwananyamala Bwawani. Asante sana kwa kutufuatilia. Kipindi kijacho nitaongelea jinsi gani viwanda vinaweza kusababisha mabadiliko ya tabia nchi. Pia nitaongelea migogoro ya wakulima na wafugaji inasababishwa vipi na mabadiliko ya tabia nchi. Kama tunavyosikia sana migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini wengi hatujui inasababishwaje na mabadiliko ya tabia nchi. Na je, viwanda pia vina uzuri na ubaya wake, vinasababishaje mabadiliko ya tabia nchi, na tunawezaje kuzuia mabadiliko ya tabia nchi? Na hapo hapo tunahitaji viwanda. Tutaongelea kipindi kijacho. Asanteni.